Je vous envoie mes salutations à le nom de Jésus. Comment ça va mon frère? Comment ça va mes amis? Je vous aime de tout mon cœur. Je vous aime de tout mon cœur. Saluez les frères et sœurs. Respectez les enfants de Dieu. Que Dieu vous bénisse. Que Dieu vous bénisse. Que Dieu vous bénisse. Que Dieu soit avec vous.
Yeah.
Abedi TV, jicho la nyumbani.
Hello guys, what's up everybody, wherever you are, I greet you. Graphic Raul aka Jomor, your presenter. Be welcome at this exclusive interview. Abedi TV cha nyumbani. Sasa tuwakaribisha tena bana. Kidogo Kiingereza kimepiga chenga kidogo hapa. Ila niko na nyia hapa bamba tu bamba hapa, tuko na kaka hapa. Yes. Mzee wa shushu sana, ukimwona huyo jua kazi ipo, mzee wa shughuli sana. Oga mimi mwenyewe nakuwa namkubaliki sana. Mzee wa sebeni, mzee wa kuamsha. Mzee vile sijui kama ndo nani, yani vyote vyote vile kabisa yupo. Tutapigana story maana ni mara yake ya kwanza kuonekana kwenye channel yetu ya Abedi TV. Bana, kaa nasi usikae mbali sana na channel yako ipendwa. Afu share link kwa watu wengine, maana wewe ndo tajiri wetu, wewe ndo boss wetu. Kwa kufanya hivyo kweli kabisa utakuwa umetusaidia sana, maana bila wewe sisi hatupo. Yeah. Viewers yako ni muhimu sana kwenye channel yetu hii. Na tupo maeneo fulani hapa, o ya pili, o zone ya 4 hapa hivi, niko na boss hapa, tupigane story kama sisi nilivyokuambia awali. Ebani, sina mengi sana kujieleza, maybe yeye tutaenda kumsikia kwa majina, kazi. Ni mwimbaji, tunajua ni mwimbaji. Tumewahi muona kwenye makundi mengi mengi sana. Yaani kwenye sehemu yote vile tu ya matamasha, akisikiaga tu ni muziki. Yani kama ndio uchawi wake kwenye muziki hapo yani. Akisikia sehemu fulani hivi kuna shosho tayari umeshamuona. Kwa ni mzee wa shosho hapa camp, ukitaka kuwatafuta wazee wa shosho, huwezi kumwacha jamaa hapa, labda akawa namba moja hapa kwenye mazingira ya praise nini. Yaani kila kitu kabisa jamaa yupo, ma concert fulani fulani hivi anaua sana. Kwa bwana usikae mbali sana. Graphic stock mpendwa hapa tuko naye hapa. Mambo vipi kiongozi?
Shwari, niko poa.
Uko poa? Naona unapoa sana. Mbona kimya sasa? Uko kama vile mnyonge mnyonge hivi, shida nini?
Niko salama tu, namshukuru Mungu, niko vizuri sana.
Umeachika nini? Au mapenzi yanakunyonga? Maana vijana siku hizi hamuelewi.
Hapana, sio hivyo, niko sawa kabisa ndani ya Yesu Kristo.
Uko sawa ndani ya Yesu. Ndio nani majina pale labda tutoke kujua.
Kwa majina naitwa Bukuru Kikondo Mikael, lakini jina maarufu ya kanisa wananiita kwenye Moloto Bienfait Patrice.
Moloto Bienfait Patrice. Kuna Moloto na kuna Patrice. Tutajua hawa Moloto na Patrice wametokana na nini? Maana amesema jina lake Bukuru, lakini kuna Moloto na labda hao ndo wa model wake. Unaimba na kwanza unasali kanisa gani labda tutoka
Mimi nasali kwenye kanisa la UTM CEPAC
Sipaki wapi?
ya Ade.
Hadi hapa FPCT pale. Yes. Ndio kuna wewe pale oga unasali. Na tunajua wewe ni mzee wa shosho, mzee wa sebeni, lakini ade hawaruhusu kucheza. Sasa vipi wewe ukaenda kujiunga pale aliyakuwa ndio kazi yako wewe, wazee wa kumshamsha?
Mbo kuanzia tu DRC nilikuwa mtu nilikuwa nahusika kwenye prezi na nilikuwa nikiingia kanisa tofauti tofauti, lakini nilipofika kambini Nyarugusu hapa Tanzania kwamba nimeona kuna utofauti wa CEPAC hapa.
Ndio.
Hawachezi, wanabana watu sana kimasheria, na sheria haiwezi fikisha mtu mbinguni, ila nafsi ya mtu ndio yenye Mungu anadili nayo.
Yes. Sasa kwa hiyo unaona vile kwa kubania bania dance sana wako sawa au labda vipi?
Hawajakuwa sawa kwa kuwa maandiko yanasema kwamba Mfalme Daudi alicheza na nguo zote zikaanguka, alicheza kwa utukufu wa Bwana.
Okay. Ila mimi najua hapa kambini kuna makanisa ambayo yanasakata kweli kabisa. Ukiangalia waneno wanapiga maono, ukiangalia hata na Methodist sebeni zao kabisa wanajiachia, lakini sasa wewe ni mzee vile wa kukatika. Na tayari vile umeshajua maandiko anasema bana wewe tucheze na tujinyonge. Kwa nini uende kaa kwenye kanisa ambayo unajua hawaruhusu pale vile kucheza?
Bo kiutaalamu kwamba mimi tu ni mzoefu wa kucheza depo zamani, kwa kuwa mbele niingie mambo ya kanisa, nimepita mambo ya dunia sana, miziki ya dunia, lakini pia nimekubali kwamba Yesu ni mwokozi wa maisha yangu yote, na haikulishi juu niko kwenye kanisa kuna masheria mingi juu nisifanye huduma. Kanisa, sheria za kanisa haziwezi kanibana mimi sana kiundani, kwa kuwa kazi ninayoifanya ni juu ya kuhamasisha wengine vijana kiundani.
Ulianzia kwenye muziki wa kidunia, muziki gani? Bolingo, gospel, wapi huko na nini nani bongo wapi? Ulianzia kwenye muziki gani wa kidunia?
Miziki tu ya ba Werrason ndio nilikuwa nikiimba sana.
Ulikuwa kwenye kundi gani labda huko nyuma?
JGBC Muzika.
DRC au labda hapa kambini?
DRC.
Hapa kambini bado hivyo hajaje hivi ni kuingia kwenye hivi Mark Cancel nini?
Ah, sijawahi. Depuis niliokoka 2010 sijawahi kuingia kwenye muziki tena ya dini.
Okay. Na hiyo kundi labda hivyo ulikuwa Kongo sehemu gani hivyo?
Ya, kwenye province ya Sud Kivu, territoire ya Uvira.
Uvira. Ay, watu wa Uvira tayari wao wamesha hivyo nikupata. Yaani wakisikia Uvira quartier gani labda hivyo tu.
Quartier Shishi.
Shishi huko. Kuelekea kule nani makaburini huko.
Kakungwe fi. Kakungwe.
Okay? Ndio kuna ulikuwa.
Ndio.
Sasa unajua bana, licha kwamba mtu alikuwa vile ni mchawi na ameshaokoka, lakini anajuaga hii dawa inatibu ugonjwa fulani, hii ni sumu, si ndio?
Ndio.
Sasa licha kwamba vile na kuachana na ile vile muziki profane, sasa hivi upo kwa Mungu, lakini kidogo yale mazingira hapo kichwani, unajua hapa vijana mazingira. Okay, tusitaki sana hivyo ni kukurusha Misri, maana sasa hivi umeshavuka shaka Kanani, kwa hiyo tuache kuzungumzia masuala ya Misri, maana tukitaka turudi huko tutasema kumbe jamaa bado angali wa huko. Kumbe mwenyewe vitayari hivyo umeshavuka. Okay, sasa hivi upo kwenye kundi au labda unaimba tu ni kanisani tu basi?
Tuko kwenye kundi.
Kundi gani?
Tunaita group ya The Angel Power Music Band.
The Angel Power Music Band. Inapatikana wapi labda?
Mbo ni kundi inajitegemea kiundani.
CEO ndo wewe au labda kuna kiongozi pale?
Mbo mimi ni katibu, sasa hivi ni katibu wa bendi.
Katibu wa bendi.
Ndio.
Kwa hiyo kiongozi yupo?
Kiongozi yupo.
Na ilianza lini labda hiyo kundi yenyewe?
Mbo ina miaka mingi, ina miaka mingi ipo, lakini sasa hivi ndio tulikuwa tumeamsha sasa kiundani rasmi kabisa.
Amsha.
Ukiamsha kiundani kabisa rasmi.
Tayari hivyo mmeshagawa hivi ni kuingia studio na hiyo kundi yenyewe?
Ndio, tushaingia studio.
Nyimbo kama ngapi hivi?
Nyimbo mbili ndio tumetosha sasa hivi.
Okay. Lakini hamna mdhamini?
Mdhamini wapo. Wapo. Wapo na wasiokuwa kwenye mazingira ya Afrika. Wako kwenye nje sana.
Video ngapi labda?
Bado hatujatosha video, tulitosha tu kwanza audio.
Ngali kwenye audio mbili.
Audio mbili.
Tulisikia hapa kwenye majina ulikuja nikumalizia AKA zako, yani kuna Moloto na kuna Patrice. Kwa nini Moloto kwanza?
Bo, kwa nini Moloto? Bo, mimi sio sikujipanga hiyo jina, ila watu kwa kazi ninayoifanya. Unajua kazi ndio inakupatia nafasi ya kupangiwa majina.
Moloto.
Kimaarufu kwamba Moloto ni jina ya mwimbaji mkuu wa Kongo aliyofariki. Alikuwa ni mwenye praise ya Kongo, kwenye nchi ya Kongo. Ni viwango vya Frère Patrice, ni periode ya Frère Patrice, lakini naye alikuwa na kundi yake.
Ale Moloto.
Ale Moloto.
Sasa ni kipi ambacho watu walichoona kwako wakasema bwana we, performance yake ya huyu na performance ya Ale Moloto, hii ni copyright kabisa, labda nini?
Mbo ni cha kwanza performance ni ile kukuwa na uwezo, talent ya kudeshifre nyimbo ya mtu na unaipiga vile vile.
Unaipiga hivyo hivyo.
Unaitumia kama gisi ilipasavyo.
Okay. Yaani tuseme wewe kwa Moloto ni baadhi za nyimbo zipo kichwani. Kionjo basi ya wimbo mmoja basi tu Moloto. Ili kwamba tujue kweli kabisa jamaa Moloto kweli. Kionjo basi kidogo tu hapo.
Kumama e, kumama e, kumama Yezu nanga kuma. Kumama e, kumama e, kumama Yezu nanga. Elonga nanga masia Yesu e. Tika na kumisa yo e. Kumama e, kumama e, kumama Yezu nanga. Pona nyoso nazui kati na yo e. Tika na kumisa yo e. Kumama e, kumama e, kumama Yesu. Makambo elekelaka nga kokanga kango na nguya na yo e. Kumama e, kumama e, kumama Yezu nanga. Ata nakomi na suka, Nkolo nakomona loboko na yo e. Kumama e, kumama e, kumama Yezu nanga. Ah,
Ah, bobele yo, bobele yo, bobele yo mosu. Oh bobele ah, ah, bobele yo, bobele yo, bobele yo mosusu te. Asante sana.
Bana Moloto kama Moloto.
Kwa hiyo kadogo nimetoa. Ndio.
Yes. Kwa kupitia kwenye hizo engo akasema ah, mbona Moloto mwenyewe tunaye hata kama vile ameshafariki.
Ndio.
Mtu anafariki lakini jina linabaki. Kwa hiyo tuseme wewe ndio upo kwenye nafasi ya Moloto au watu ndio ambao vile wanao hivyo kukuweka.
Watu ndio wanao kuniweka.
Lakini sio wewe.
Sio mimi kiondani.
Sasa na vipi hivyo na watu vile wakikuona wakasema ah, huyu ndo Moloto wa sasa hivi. Unasemaje wewe? Wakitaka hapo hivyo nikuweka kwenye nafasi yake ya Moloto mwenyewe.
Ninamshukuru Mungu kwa kuwa sifa ni za Mungu kila siku, na mtu kujua ni kupitia watu. Watu ndio wanaenda wanatapa mtu na ile karama yenye Mungu aliyokuweka ndani. Unaweza kuwa uko na karama, kiburi kikikuwa kingi hawezi kafaulu, inakuwa matatizo.
Kisha kwa matatizo Bwana, mbali na Moloto. Kwa hiyo wewe pande zote unapiga. Moloto. Patrice. Bwana, yaani ni genius. Sasa Patrice naye vipi? Frere Patrice kwanza. Amekujaje kwanza Patrice mwenyewe?
Bo, ni kutokana na viwango vya nyimbo, kwa kuwa nina talent kidogo Mungu kaniweka kiundani, kipaji kidogo, kuonekana kwamba kupitia mababu zetu tunafanya hiyo kazi, kwa kuwa tunaishi kwa ajili ya mababu zetu, kwenye kizazi cha mababu zetu. Kwa kuwa nilikuwa nikisikia nyimbo za Frere Patrice na za Moloto nilikuwa nikifurahi sana, zimebariki sana. Alafu nikikuwa na kichwa kepesi, nikisikia nyimbo na ikopi mara moja na anafanya kazi kama huduma kama gisi sauti yake gisi inapaswa kuwa ya Frere Patrice.
Ah, kwa hiyo kwenye mazingira ya kukopi, yani wewe ni genius. Kwa sababu hivyo na tunajua maana kule kwenye watu wa manani au watu wa Kikongomani kwenye ulianzia kule vile mabese beshe kule ndo kazi yao. Alikopi yale manyimbo magumu magumu vile ya Wera Nzoni mpaka sasa hivi unakuta mtu yeye kweli kabisa anakuwa na kiwango kwa sababu talent yake anachanganya vile na ya mtu mwingine. Kwa hiyo kwako tuseme licha kwamba ulikuwa Misri, lakini kule Misri kweli kumekuongeza kipaji kikubwa ambacho sasa hivi huku Kanani huku unafanya vizuri sana.
Yeah, nafanya vizuri sana. Yeah.
Kumbe vyote ni vya muhimu sasa.
Vyote ni vya muhimu.
Shetani na Mungu wote wote kuna muda hivyo na wanasaidiana kazi vile na wanachangia hivi na vyote vinaenda sawa. Ewe bado tupo kwenye Frere Patrice. Labda huyo Patrice naye hapo ungetupatia kidogo kwanza Patrice. Tukujua bwana Patrice aje ngana tu. Tumsikie kwanza Patrice naye kidogo kwanza.
Ah, nimefurahi sana.
Okay.
Msemaji mkuu, nimefurahi sana kwa kunioji leo. Bo, nimetamani kwamba hii kikuwa endelevu kambini inatusaidia kwenye magrupu ya gospel.
Ndio.
Ni vizuri sana kuhoji waimbaji. Unajua natamani hapa kambini wanasema sana kuna waimbaji, lakini matalent zinakuwa ziko chini sana. Na mwimbaji mzuri ni yule mwenye anajua anaweza katunga na anakupa ingine nyimbo ya mtu na inaendana vizuri. Na najua kwamba unasema niguse kwenye Patrice.
Sawa, hapo hapo hivyo.
Ni vizuri sana.
Bonjour.
Yes.
Comment ça va? Je vous envoie mes salutations à le nom de Jésus. Comment ça va mon frère? Comment ça va mes amis? Je vous aime de tout mon cœur. Je vous aime de tout mon cœur. Saluez les frères et sœurs. Respectez les enfants de Dieu. Que Dieu vous bénisse. Que Dieu vous bénisse. Que Dieu vous bénisse. Que Dieu soit avec vous.
Yeah.
Mais Seigneur nous demandait la communion fraternelle. Jésus nous demandait l'amour du prochain. Ainsi partant des querelles, à bientôt les rois des revient. Arrêtons les divisions pour accueillir Jésus-Christ dans le sang. Que Dieu vous bénisse.
Yes.
Que Dieu vous bénisse. Que Dieu vous bénisse. Que Dieu soit avec vous. Bonjour.
Okay, bonjour.
Nos péchés les bien-aimés.
Okay.
N'oubliez pas la repentance. Nos péchés nécessaires. N'oubliez pas la compassion. N'ayons des péchés, car c'est Dieu qui vous pardonne. N'oubliez pas la prière. N'oubliez pas les généraux. N'oubliez pas l'intercession. N'oubliez pas de lire la Bible. C'est alors que vous allez vaincre Les attaques du diable Santa, que Dieu vous bénisse, que Dieu vous bénisse, que Dieu vous bénisse, que Dieu soit avec vous.
Oh, Nkolo.
Oh, Kolo.
Amen.
Bwana eh.
Amen.
Sasa hapo ndo kunumetisha sasa.
Ndiyo.
Yaani Patrice mwenyewe kabisa, yaani hata sauti yani umetisha sana.
Ndiyo.
Umetisha sana. Abani, sasa maybe sasa labda Patrice vile ameona video yako amesema bwana, mbona kijana, mbona kama vile ni mimi huyu. Afu ndo anasema kijana hivi nataka hapo hivyo na nikamuone labda bahati vile imetokea.
Ndio.
Unaweza hapo hivyo na ukajisikiaje kwanza?
Mbo kwangu ni furaha, na pia lengo la mwimbaji ni kutoka nje na kuonesha kwamba talent yako iko vizuri sana, kwa kuwa ukikutana na waimbaji wakubwa lazima ufanye mazuri sana.
Yes. Okay.
Na sio tu Bonjour, inaweza kuwa ingine nyimbo ya Frère Patrice unaipiga na naye nakusikia anasema huyu kijana yuko sehemu gani.
Okay.
Hiyo ni furaha kubwa sana. Unajua waimbaji wakubwa wanatamani wapate wale wasaidizi wa kuwasaidia wakati wao wamechoka. Hiyo ni kitu kikubwa sana katika maisha.
Yes.
Ni kama gisi unaweza kaimba ingine nyimbo ya Frère Patrice, unasikia Frère Patrice anasema pitia zali hapo.
Yes.
Unaona? Hiyo ni kitu kikubwa sana katika uimbaji.
Ndio.
Kolo kolo eh, kolo kolo eh, Nzambe nanga. Oui, avec l'argent, tu peux acheter un diplôme, mais pas l'intelligence. Ah.
Hiyo inaweza kuwa ni vizuri sana akisikia kwamba anasema kwamba vijana wanakomaa kwenye utukufu wa Bwana ni jambo kubwa sana.
Okay. Basi bwana wewe. Kwa kweli umetisha sana. Tuseme umetisha. Uko vizuri sana, perfect sana. Sasa hawajaingia kwenye mashindano yoyote ile labda vile ya uimbaji, maybe kwa sababu unaona kipaji unacho kijana, Hujawahi kweli?
Bo niseme kwamba niwahi kuingia kwenye mashindano hapa kambini Nyarugusu, na mashindano makubwa yalikuwa kwenye 2016 kwenye kanisa ya Ugope pale. Kulikuwa Bede kwa Ugope.
Bede huko.
Kilikuwa kipindi cha mchungaji Cyprien pale. Ilikuwa mashindano ya waimbaji 57. Mbo Mungu kanipatia nafasi nikabeba ile mashindano nikatoka wa kwanza. Ikabidi kwamba wanitoshe nje ya kambi. Ilikuwa mashindano Mtanzania mwenyewe, Mtizeti mwenyewe ndio alikuwa akifanya hiyo mashindano.
Ndio.
Lakini pia kuliingia chachu kidogo hapo kwenye kanisa. Kuona mtu wa nje ndio kabeba tunzo ilikuwa ni ngumu sana. Wakapatia mwingine mtu ile nafasi, lakini mimi ndio nimetoka wa mshindi wa kwanza pale 2016.
Okay. Bwana, hongera zako. Sasa vipi na kuhusu labda hivyo nikufanya mashindano kwenda na nili Dar es Salaam huko BSS huko mkakutana huko hivyo na wenzenu huko kina nani huko kina Master J huko hivyo wakawa vile ni majaji wenu vipi?
Mbo ninaamini kwamba yale mashindano naifuatilia sana, ile mashindano yanafanyika kwenye Dar es Salaam huko, naamini kwamba kupitia Mungu tunayemwabudu, Mungu wa mito na bahari, wa mapanda njia, Mungu tunayemwamini aliyeziumba mbingu na nchi, nawazia kwamba kwenda kule sio shida na kutoka wa kwanza sio shida.
Ndio. Ndio. Ndio.
Naamini kwamba nikifika pale na nafanya mazuri zaidi.
Utafanya vizuri.
Ndio.
Yaani tumaini letu tunasema bwana wewe Patrice akienda huko bwana atatufanyia kitu kizuri sana.
Mazuri sana, naamini kupitia Mungu naye muabudu nafanya mazuri sana. Kwa kuwa nao ninapofuatilia tu naona kuna changamoto kidogo. Najua mwimbaji ni yule mwenye ana capacity kubwa ya convince kwanza wale watu wenye uko mule ndani, ile public yenye iko ndani. Na ana mvuto mkubwa, akiimba tu akitosha sauti watu wote wanapokea. Na akipiga nyimbo ya mtu fulani watu wote wanaipokea. Akipiga composition yake binafsi watu wote wanaipokea vizuri. Hiyo ni jambo kubwa sana.
Lakini hata kule nako ni pamoto kule BSS kuna waimbaji.
Ninaamini kwamba mwimbaji yoyote akishaenda huko lazima uende anajipanga vizuri, kwa kuwa kule kuna vita upande wote.
Yes.
Wale utakutanisha pale, kila mtu anapiganisha na anakuwa anajipanga. Performance ya mtu anaweza kuwa amefika tu sehemu ile, kufika yake tu ile kuimba tu na watu wote wamekubali.
Na kabla hajafanya mengine.
Uchawi nini?
Sio uchawi. Kipaji sio uchawi, ila kwanza ni karama kutoka kwa Mungu. Unaweza kuwa na uchawi lakini kufika pale podium inashindikana.
Kwa vyote hapo hivyo tumtangulize Mungu.
Ya kwanza utangulize Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Mungu wa mito na bahari ya babu zako lazima akuwe pale.
Okay. Sasa shauri wako kuhusu vijana ambao wewe bado ni kijana, kazi ya Mungu unipiga freshi, unaimba vizuri na watu na wanapokea, na mpaka hivi umeshapewa ni majina mbalimbali kulingana vile na talent yako. Lakini muda huu ambao tuko tunaongea hapa, kuna ambao hawaelewi sasa hivi, labda wapo ni kwa Teddy kule wanalewa, vijana kama vile wewe hapo hivi. Basi unaweza hapo hivyo na ukawashauri nini vijana ambao bado hawajamjua Yesu?
Sawa, unasema vizuri. Unajua kambini kuna changamoto nyingi sana, ni kulingana na mazingira tunayoyaishi.
Ndio.
Lakini pia kushauria wale wa vijana wanaoacha mambo ya Mungu wanaenda kwa mambo ya dunia. Vya dunia ni vitu vya kawaida sana.
Ndio.
Ni mambo kwanza, cha kwanza kama wewe uko binadamu, fika hatua upige dharau kwa mambo ya dunia na utaishi vizuri na utajua Mungu, utamtafuta Mungu kwa njia zote. Unajua maandiko yanatuambia kwamba kumtafuta Mungu ni kumtafuta kwa bidii.
Ndio.
Watu wanaangamia, wako na maarifa, watu wangu wanaangamia, lakini hawana maarifa.
Hawana maarifa.
No. Sasa lazima tufanye kitu kwa vijana wa kambini. Cha kwanza nimeona kwanza ukubwa sana hapa kambini, vijana wameharibika kukosa maadili.
Ndio.
Hayo maadili ndio yanaharibisha watu. Hawana muda, wakishauriwa wao ni wagumu. Wanafika muda wanakwambia bile ni vyako, ni period yenu, ni wakati yenu. Utamshauri huyo kijana aje? Yeye akipata hela, wakimwagizia hela tu, mara moja anaenda kwenye pombe.
Hatari sana.
Madhara, unajua katika familia tunazoziishi lazima tujue madhara ya pombe ni nini. Kila kitu kenye binadamu anapokifanya kina madhara yayo.
Ndio.
Lakini ukijua kama kina madhara yayo, epukana na kile na ile jambo. Uko ufike kwenye malengo fulani.
Sawa sawa.
Unajua kama binadamu ukiishi kwa malengo mengi, hauwezi fika kwa hatua unafanya mambo mazuri. Ukiishi kwenye lengo fulani, juu kuna mambo mawili katika maisha ya binadamu. Kuna lengo moja. Malengo yakikuwa mengi, hautafika kwenye hatua zako unaotarajia katika maisha yako. Na ndio kinaharibisha kambini. Cha kwanza, kuna maadili mazuri kwenye vijana. Vijana wote wanachukulia kwamba dunia sio mbaya, ila binadamu ndio wabaya. Na ndio maana tunaharibika kambini. Hatufuati tena mashauri ya wazazi. Hiyo ni mmoja wapo inatuangusha kambini. Tunajisikia sisi kama sisi tunaweza.
Okay. Sasa unajua kweli kabisa hapo kwenye maadili vijana huwa hatuelewi, na kuna swala fulani ambalo sasa hivi kila mara hivyo na linatokea. Kipi ambacho kinachopelekea zaidi vifo vya vijana wengi kujinyonga nyonga au vijana ni kukosa maadili au shida ni nini labda hapo kwenye huo ujana wenyewe?
Sawa, unasema vizuri, msemaji mzuri. Hiyo ni jambo kubwa katika maisha tunayoyaishi sasa hivi. Sisi vijana tunasababisha vifo kukua vingi hapa kambini
Vya kujinyonga sasa.
vya kujinyonga. Kwa sababu gani napenda niongee hiki kitu?
Hapo hapo.
Kuna vijana wanakula hela za watu kifedha, wanatia mapromisi zenye hazipo, za uongo, zinafikia hiyo kipindi.
Yes. Za uongo yani.
Na kuna watu vijana wanajinyonga kwa sababu ya mafamilia kusipokuwa vizuri, familia zinafanya mambo ya giza. Hiyo inatokelezea vijana wengi sana. Sawa? Unakuta vijana, familia, baba, washangazi, wajomba, wa nini hawakuelewana, wanamfanyia kitu kibaya.
Ndio.
Na wengine wa vijana wanakufa kwa ajili ya kudhulumu hela za watu. Hiyo ni sababu kubwa. Na wengine wa vijana wanafariki kulingana na nini? Na kudanganya wanawake wa watu. Unaona? Anafanya kitendo na mwanamke wa watu wa mbunyumba, mume wake anamkamata, anasababisha vifo vinakuwa vingi.
Sawa sawa.
Hiyo ni sababu moja wapo, na sababu nyingine inaweza kuwa kwa ajili ya mafamilia, familia sio nzuri, watu hawapendani.
Ndio.
Hiyo inatokana na vifo vya leo sasa hivi.
Okay.
Bwana, lakini kujinyonga ni maamuzi magumu. Basi waambie neno moja wapenzi wa Abedi TV ambao wanaokutazama sasa hivi. Unawaambia nini labda?
Bo, kwanza cha kwanza nawapatia shukrani kubwa kwa kuoji mwimbaji, wanaoji vijana kambini ni jambo kubwa sana.
Sawa.
Kwanza nasema nawashukuruni sana, japo niko kambini ndio cha kwanza kunitokelezea. Unaona? Ndio cha kwanza kunitokelezea kukia kunioji.
Okay.
Kwanza ni jambo moja ya furaha pia, na ni jambo ya kufanya maendeleo ya waimbaji kambini iendelee vizuri.
Okay. Okay. Waimbaji.
Kwa kuwa najua wenye wako nje ya Tanzania, wako Maulaya, wako wapi, wataona kwenye mitandao. Ni jambo kubwa kusema kwamba TV yenu isiishie hapa, iendelee.
Iendelee.
Ikuwe na hoji watu hata kanisani, unafika kanisani unahoji waimbaji, ni kutokana na 1 2 3. Juu waimbaji hapa wako wengi kambini Nyarugusu, lakini nimepata fursa kama na hii ya kunyoji ni jambo kubwa sana na ni jambo ya kufurahisha. Hata wengine wataona wasema mwimbaji fulani ndo wakamhoji hivi, onekana kwamba mazuri yanaanza endelea kambini.
Okay.
Kwa maana naweza sema kwamba maendeleo ya TV isiishie hapa, iendelee. Hata ingine siku tukionana tunapiga tu.
Tunapiga tu. Yaani kweli kabisa wewe ni kijana wa kipekee sana, kwa sababu unakuta wengine sasa hivi wananyodo sana. Kisa vile wameshakuwa na jina tu juu, yani hapo unaambia mtu bana, hapo nilikuwa nataka tu tufanye tu mahojiano tu ni kidogo, eti umlipe kwanza ndo baadaye ndo muongee naye. Watu brand na wabeba nini watu.
Sasa uelewe kitu kimoja bwana wakoje, kitu kimoja kinapoua watu, kinapoua vijana sasa hivi ni kiburi na madharau.
Yes.
Na katika maisha ukikuwa uko na dharau hauwezi jua atakusaidia mbeleni. Sawa? Juu ya kuoji tu mtu anakulomba fedha sio vizuri kwenye maendeleo ya vijana. Ile ni kujisikia. Unajua kitu kenye Mungu anapoweka karama, ukikuwa na karama ndani ukijisikia, Mungu anakuwa anatoa anapatia mwingine binadamu.
Anakunyang'anya.
Anakunyang'anya. Ndio maana mimi nimejifunza hali zangu, sitakaki kiburi. Napenda kila na mdogo wote tucheke naye, tutanie naye, anipatie mawazo 1 2 3. Wewe sio wa kwanza. Kuna vingine wa vijana tu kutoka Dar es Salaam wananiambia sisi tunapendaka uende Dar es Salaam kwanza utuonyeshe talent yako uko nayo hapo. Kwa tunakuwa tumefurahi tukifika Dar es Salaam tunaona wengine tunasema au yule kijana angefika hata hapa ingekuwa ni mambo mazuri sana, kwanza naye aonyeshe talent zake. Lakini naamini tu Mungu sio Asumani, tutapafika na tutaonyesha viwango.
Mungu sio Asumani. Sasa labda hapo hapo Mungu sio Asumani. Neno la mwisho kabisa. Waga mimi nasikiaga hilo Mungu sio Asumani. Bahati nzuri na wewe hapo umelitamka kabisa, ndio nilikuwa nataka nipate kwanza majibu kidogo tu. Mungu sio Asumani. Kwani Asumani kwanza alikuwa ni nani? Kwa jinsi wewe vile unavyoelewaga Mungu sio Asumani.
Mungu sio Asumani. Mungu anapoleta riski kwa kila binadamu wote. Sawa, riski inaweza kuja na kufanyikisha maisha yako yanakuwa mazuri tu.
Okay.
Ndio.
Bani, basi poa, haina noma. Tunashukuru sana kwa muda wako.
Ndio.
Ni Patrice kama Patrice Bukuru. Wewe ni pacha?
Mimi ni pacha.
Pacha wako wapi?
Pacha yangu huko Marekani.
Pacha wako ipo Marekani? Wa kiume wa kike?
Wa kike.
Kwani sasa aliendaga huko baki? Pacha na macha mwenzie pacha kabisa. Nyote mlikaa tumboni mnasonta au mnashare mazingira life. Afu leo ndo aje haya mazingira.
Inawezekana.
Bana, basi sawa, kila tunda linaiva kwa wakati wake licha kwamba yote yanachangia mtu mmoja. Bani Abedi Vichwa Nyumbani, host wako presenter hapa Graphic. Tulikuwa na kaka hapa anaitwa Bukuru Patrice Moloto, yeye majina yote kabisa yani. Yeah. Nimepigana story ndefu sana, kama si umeshasikia umeshamfuata basi. Tukuaminishe tu kuwa sisi ndo wale wale na tutaendelea kuletea vitu vizuri sana. Na sisi ndo wadukuaji masniper wa hapo. Kila tunaposikia jambo huwa hatuchelewi kuletea, maana jicho la nyumbani tunaangalia popote pale. Ni host wako hapa Graphic Rauli.
Abedi TV, jicho la nyumbani.